Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wanachama wa bodi za mashirika ya serikali kuboresha mapato ya mashirika hayo, la sivyo mashirika hayo yatabinafsishwa. Mudavadi amesema bodi hizo ni sharti zitekeleze majukumu yao kwa njia yenye manufaa.
Committee was set up and it did.
Akiongea mjini Naivasha wakati wa mafunzo kwa wanachama wa bodi ya mashirika ya serikali, Mudavadi alitoa changamoto kwa bodi hizo kuchukua hatua ya haraka kusaidia serikali katika kufufua uchumi chini ya ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza ya kuwapa uwezo wa kiuchumi wa Kenya wa tabaka la chini.
You have an urgent duty to turn things into profitability, or otherwise the hammer of privatization is knocking at the door.
Mudavadi amesema umuhimu wa kuwepo kwa kila shirika la serikali utatathminiwa kupitia faida yao.
Gave an edict to the permanent secretaries to clearly look at their respective departments, state departments, and see where there is duplication and where there could be some synergy which can be put together so that we bring efficiency to the table.
Mudavadi amesema kwenye muundo wa sasa wa serikali, mashirika ya serikali ni muhimu katika kuwawezesha Wakenya kupokea huduma za serikali. Alisema kuna matarajio makubwa kwa bodi hizo kukuza uwezo na kubuni sera na mipango kwa njia ya kitaaluma, miongoni mwa majukumu mengine.
The president indicated that we are seeing debt levels that we have never seen before. You heard him. He did not mince his words. So he brought it out that we all have to pull up our socks so that we can get out of that dangerous situation that we are in. It's not that we cannot get out of it. We can get out of it. But we must now stop digging.
Khalid Abdullahi, Darubini.